Timu ya taifa Harambee Stars kabla kwa kuelekea Guinea Bissau ilicheza mchuano wa kirafiki na Posta Rangers, na kulikuwa na kilio kwamba mbona balaa kutafuta nchi jirani, pengine nchi ambazo zimeheshimika katika soka, tutacheza na Posta Rangers. Na kando na hayo ni kwamba timu hii ikashindwa, ikafungwa bao 1-0, na kulikuwa na vilio katika mitandao ya kijamii, wengi wanasema Hassan bwana, heri mngetuma Posta Rangers kushiriki katika mchuano huu ya kombe la kufuzu kwa kombe la barani hilo kule Guinea Bissau badala ya kutuma timu ya taifa Harambee Stars. Bro, sijui unaonaje timu hii ikoje?
Nafikiri tutawatinga kule na tutawachapa.
Una imani? Hii imani imetoka wapi?
Tutawachapa.
Maanake si wengi ambao wako na imani nasema
Guinea Bissau sio timu kali.
lakini ukiangalia katika zile ratings msimamo wao uko juu sana.
Tutawakalia ngumu.
John Mukabe anasema Hassan, relax, sijali wana tutawafunga wana jamaa wako. No, tuendelee katika chess. Mmetoa hatamu za kipindi cha miezi 6. Muda ndio huu, hata nafikiri imesalia miezi 5 na siku za kuhesabu. Tutarajie nini kutoka kamati hii ama afisi hii mpya?
Mwanzo hatutaki kuathiri vile chairman aliposema, hatutaki kuathiri hizi matukio michezo ambayo yanakuja.
Mipangilio ya mwaka huu.
Kama hii weekend tuko na Kenya Open. Hiyo ilikuwa imepangwa na ile ofisi nyingine.
Naam, naam.
Wachezaji hatutaki waumie, hiyo itaendelea.
Naam.
Alafu baadaye kuna ile michuano ya wachezaji chini ya miaka 16 ya matimu ya Afrika ya kuja mwezi wa Agosti.
Naam, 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 naam.
Kwa hivyo itabidi tutafute sponsor wa hiyo. Alafu kuja Septemba tunaenda kwa Olimpiki ya chess. Itakuwa Azerbaijan, Baku Azerbaijan. Huo huja baada ya kila miaka miwili. Kwa hivyo ile michezo ya michujo ya wachezaji wale wata qualify kwa hiyo, hiyo itaendelea tu kama haiwezi kuathirika hiyo.
Viwango, mwenyekiti Bwana Bernard Wanjala, viwango vya mchezo huu nchini, standards za chess nchini zikoje kilinganishwa na majirani zenu Tanzania ambao wanakutazama katika makala ya Zilizala Viwanjani, Uganda, Sudan Kusini, Afrika Kusini?
Naam. Kusema ukweli, mchezo wa satarachi nchini Kenya iko juu, iko na umaarufu, isipokuwa ukiangalia makwichi wa East Africa, Kenya iko nyuma ya Uganda.
Kwa nini?
Kwa sababu ya Uganda,
Uganda bro, Uganda tu. Kwa nini bwana?
Mpangilio.
wako na sisi tukiweka orodha ya wachezaji 10,
Ama ni kwa sababu ya Migingo, wanafanya mazoezi sana pale maeneo ya Migingo.
tukiweka orodha wa wachezaji bora East Africa, wetu ni mmoja tu. Yeah, so hiyo inamaanisha yafaa tuweke nguvu zetu nyingi kwa talanta ambazo bado ni changa. Yeah. Na hizi talanta hazipatikani miji Nairobi, zinapatikana mashinani.
Naam, naam.
Yeah, sasa itabidi tujipe nguvu, tuende mashinani, tutafute hizo talanta. Na hiyo haitakuwa rahisi, lazima viongozi ambao wamechaguliwa wawe wamejipea hadhi. Na natarajia kufikia miezi 6 ambayo tumepewa, tutakuwa na kitu cha kujivunia kwa upande wa maendeleo katika mashinani, kwa sababu mara nyingi wengi wameachwa. Kama ungekuja kwa mkutano ambayo tulikuwa nayo, kwa mara ya kwanza tulikuwa na wawakilishi kutoka Mombasa, tulikuwa na wawakilishi kutoka Kisumu, tulikuwa na wawakilishi kutoka Kisii.
Kisii.
Mara ya kwanza. Kwa nini wakuje? Kwa sababu wameachwa peke yao. Mara nyingi wakiwa na tukiwa na competition huko, wanaachwa peke yao. Vitu hata zikienda mrama, ofisi kubwa haiwasaidii. Hiyo ndio naona wengi wanakasirika, wanasema hapana. Kama tutaendelea hivi hatuendi mahali, lazima tuwe na mabadiliko na tuende mbele.
Mwaka huu kwa haraka haraka, maana naambiwa muda umetupa kisogo, kwa haraka haraka, mwaka huu utarajia nini kutoka kwa shirikisho lako?
Yeah. Katika shirikisho tunatarajia tuwe na timu ambayo itatupeleka Olympics, ambayo at least itatupatia gold. Hata kama ni kwa board, kwa sababu huwa tunakuwa na board 1, board 2 mpaka 5 mpaka 4. At least tukiwa na mshindi mmoja mwenye amefanya vizuri tutajivunia. Na pia tuko na wale the youths. Tuko na timu ambayo pia tutatuma nje. Natarajia tuwe na performance mzuri.
Na inamaanisha lazima tutarajie kuwapa tajriba, wawe na mazoezi ya kutosha before waende kwa competition. Na natarajia tutaweza, na hii hatuwezi fanya peke yetu kwa sababu vile umesikia kutoka kwa katibu, hatuna mapato, lazima tutafute sponsor, mdhamini.
Itabidi mwingie kwa haya makoti haya mtafute hata kama ni mapeni.
Wadhamini wako, wadhamini wako. Wewe umeona golf wamepewa udhamini wa milioni ngapi? Kenya ni matajiri, tuko na hao ma sponsors.
Nashukuru sana.
Yeah, ni sisi wenyewe kujitolea na tuonyeshe kuwa tuko na talanta ambayo inatakiwa kutumia hiyo sponsorship.
Mipangilio, mipangilio.
Yeah.
Deshpande, in a way of parting shot, he says that Kenya is lagging behind compared to a region like Uganda, country like Uganda. I don't know where, and you said that there is goodwill from the government, but do you have the proper structures in place as a new office to ensure that at least chess is up there?
Okay, we do not have the structures in place as of now, but we are going to focus on that. Unfortunately, the previous officers focused more on politics than the sport itself. So we are going to focus more on sports. I mean, more on this game, this wonderful sport. We are going to have more and more tournaments where more and more people will be invited to take part. So our basically playing strength actually increases, and that's the only way. The war is on the board. We are friends, I mean, out of the board, so we must win on the board. So as he has explained that probably the top 5, 6 boards, we must come top 3 at least. So that's our vision, and we are going to do it, no doubt about that.
Thank you. We'll always make a follow-up on your office and ensure that at least you fulfill some of these pledges. Pengine bro, kufunga funga kauli ya mwisho?
Mtufuate tu baada ya mwezi miwili, tufuate tuone mali tumefika. Miezi mitatu, miezi minne.
Asante sana. Miezi mitatu miwili. Makala hapo Zilizala Viwanjani bwana, sio? Thank you guys.
Thank you.
Naam, katika mtandao wa kijamii kwa haraka haraka nauliza, je, wachezaji wa kiume na wa kike wanapaswa kulipwa sawa? Brenda Nyongesa anasema ndio, mbona wasilipwe, inafaa tuwe na usawa. Richard Ondimo Watera anasema je, anauliza je, mwalimu wa kiume na wa kike pia anafaa kulipwa sawa? The Fly inafaa kuwa ni watu wangapi? Naam. The Fly Swat anasema swali linafaa kuwa ni watu wangapi watasubscribe kuona ligi ya wanawake. Smooth Operator huyo anasema wanafaa kulipwa kulingana na pesa wanazoingiza, wanazowekeza katika mchezo huo. George Chege anasema hapana, waume huwa na ushindani mkali kuliko wake. Mrs Quagmire mtaniliza nyinyi. Anasema je, wachezaji wa kiume na wa kike wanafaa kulipwa sawa? Mimi nadhani wanafaa kulipwa sawa, manake mchezo si ni huo huo mmoja. Nashukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kuniazima macho na masikio. Daniel Musyoka anasema walipwe sawa. Maureen Shisia anasema yeah, pia hao wanacheza bwana. Sina la ziada, najua mwanahabari mwenza Zubeda Koome anajiandaa kwa makala yake ya jukwaa la KTN. Mimi tu yangu kama ada ni kuacha na video hii ambayo pengine huenda ikakufurahisha, ikakuliwaza na ama ikakufurahisha, au sio? Nakushukuru sana kwa kuniazima macho na masikio. Tupatane papa hapa kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani hapo kesho. Nimekuwa wako Hassan Juma.